Umuhimu wa magnesium. Na magnesium ni moja ya madini muhimu sana kwenye miili yetu. Tunaita major minerals. Haya ni madini ambayo unayapata karibu kwenye vyakula vyote unavyokula kama unakula kwa usahihi. Matumizi ya magnesium kwenye mwili wako, kitu kikubwa cha kwanza ni kuimarisha misuli na mishipa. Yaani ukiwa una upungufu wa magnesium, hayo ndio maeneo yanaweza kuathirika kwa sehemu kubwa. Lakini magnesium inashughulika na mwili wako wote kwa sababu inashughulika na DNA. Kwa hiyo DNA ndio cell ndio wewe, kwa sababu wewe ndio una mkusanyiko wa cell ambazo ndio zinabeba DNA. Kwa hiyo ukiwa na upungufu wa magnesium unakuwa affected kwa sehemu kubwa sana, unakuwa unapata udhaifu kwa sehemu kubwa mno. Fuatiliana nasi jifunze kuelewa matumizi ya magnesium minerals au madini ya magnesium na jinsi ya kupata ya magnesium kwenye vyakula unavyokula na ni vyakula gani na madhara unaweza kupata kwa kuwa na upungufu wa magnesium. Labda leo utajua kwa nini unajisikia unavyojisikia. Matumizi ya magnesium kwenye mwili wako yanakusaidia kujenga mishipa au kuimarisha mishipa ya mwili na misuli. Mishipa na misuli vinafanya kazi kwa ukaribu sana kuhakikisha mfumo mzima wa umeme wa mwili wako unafanya vizuri. Pamoja na mambo mengine mengi ambayo ni yako deep, lakini kiharaka haraka tunasema kwamba mfumo wa misuli na mishipa unafanya kazi kwa sehemu kubwa sana na umeme unaofanya kazi ndani ya mwili wako. Na magnesium ni moja ya madini ambayo yanahakikisha mfumo wa misuli na mishipa unafanya vizuri. Pamoja na madini mengine, kuna madini aina 16, lakini tunaendelea kuzungumzia moja baada ya nyingine, na leo tunazungumzia magnesium. Watu wengi wanauliza magnesium hiyo ndio ile tunayoitumia kwa ajili ya gesi tumboni au na nini? Hapana. Magnesium, madini ya magnesium ni madini ambayo yanapatikana kama kwenye vyakula, kwenye mimea mbalimbali tunayotumia kama chakula, lakini pia vitu ambavyo tunakula kila siku kama vimelimwa kwa usahihi vinakuwa vimebeba magnesium zinazostahili kulimwa na kuandaliwa kwa usahihi, kwa sababu unapoteza virutubisho vingi kwenye ile process ya kuandaa chakula. Ndiyo maana ni muhimu sana kujua jinsi ya kuandaa chakula chako ili kihifadhi virutubisho muhimu unavyohitaji, ikiwemo pamoja na madini ya magnesium. Na haya ni madini ambayo huwezi kusikia yanazungumziwa sana, nafikiri ni pamoja na kwamba ijakuwa tatizo kubwa kwetu kwa sababu Afrika ina ardhi ambayo ina virutubisho vingi ikiwemo magnesium. Kwa hiyo halijakuwa tatizo kubwa sana, lakini sasa hivi kila siku tunapokutana na watu wanaumwa tunaona wana upungufu mkubwa wa magnesium, na ukianza kuongea nao na kuwaelewesha vyakula sahihi vyakula, unaona wanaendelea kurecover. Kwa hiyo madini ya magnesium ni moja ya madini makuu ambayo tunasema major minerals, ambayo ni muhimu sana kuyajua jinsi ya kuyapata kwa sababu yanajenga mwili wako, yanajenga kinga yako ya mwili, yanaingiliana sana na cell kwa sababu yanaweza kuimarisha na kukusaidia kuwa na afya nzuri na kuhakikisha kwamba DNA yako iko salama, yani wewe uko salama. Kwa hiyo unapokula vyakula vyako pamoja na virutubisho vingine, pamoja na madini mengine yote, magnesium ni muhimu sana.
Mtazamaji, kama ambavyo daktari ametupa utangulizi, tunazungumza leo kuhusiana na umuhimu wa madini kwenye mwili wa binadamu, lakini leo tunajikita zaidi katika madini ya magnesium. Kama unakumbuka vizuri, mara ya mwisho mimi kuwepo hapa Cornwell Tanzania tulizungumza zaidi madini ya zinc, lakini leo tunaangazia madini ya magnesium, na daktari ameeleza hapa umuhimu wake, lakini athari zake kwa mtu ambaye atakuwa na upungufu wa haya madini ya magnesium. Lakini daktari amesema magnesium ni madini ambayo yanapatikana takriban katika vyakula vyote. Dr. Elizabeth Lema, katika hivi vyakula ambavyo tunatumia, vipo vyakula vya viwandani na vipo vyakula vile ambavyo vinatoka shambani moja kwa moja. Magnesium inapatikana katika vyakula gani katika hivi viwili?
Kwanza vyakula vya viwandani vingi sosi yake ni shambani. Kwa hiyo magnesium inapatikana kwenye vyakula vilivyoandaliwa kwa usahihi kutoka shambani mpaka mezani. Kwa sababu ukiangalia sana vyakula ambavyo vimebeba magnesium ni vyakula tunavyokula kila siku. Lakini uandaaji wetu kutoka shambani mpaka mezani ndio unawezesha yale madini kuwepo kwa kiasi kinachotosha. Kwa hiyo vinawezekana vyote vya viwandani na vya shambani tunavyoviandaa moja kwa moja kutoka shambani vikawa na magnesium kama vimeandaliwa kwa usahihi.
Hebu tupe elimu, uandaji kwa usahihi ni upi kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa sasa, ili apate kujua akiandaa katika mfumo huu magnesium itakuwepo, lakini akiandaa kwa mfumo huu anaipoteza ile magnesium.
Kwanza mfano viko vyakula vya aina tuseme mafungu tofauti tofauti. Kuna vyakula vya kupika muda mrefu, tuseme vyakula vya jamii ya kunde. Hivyo unachemsha muda mrefu. Kwa hiyo kama vimechemshwa kwa muda unaostahili, Ikaiva kwa kile kiasi inachostahili, inaweza kuhifadhi magnesium na virutubisho vingine. Mfano maharage, maana ndio chakula chetu kikuu. Maharage yanaweza kuhifadhi virutubisho kama utachemsha vizuri na kuyaandaa katika hali ambayo tuseme, mimi nikipika maharage napenda sana kuchanganya, yakishaiva nachanganya kila kitu, naweka zile karoti, nyanya, vitunguu. Sina sababu ya kuanza kukaanga tena kimoja kimoja, kwa sababu kitunguu pia kina faida yake, ambapo pia inaweza ikawa na kiwango kidogo cha madini, na nyanya ina kiwango cha madini, karoti ina kiwango cha madini na pamoja na kwamba ina vitamin A. Kwa hiyo unapoweka vile vitu katika uhalisia wake badala ya kuanza kuvi process kwa kutumia mafuta, vinaweza kuhifadhi zaidi vile virutubisho, kwa sababu tukumbuke magnesium ni moja ya virutubisho muhimu pamoja na virutubisho vingine. Kwa hiyo unapopika chakula unatakiwa u preserve. Kwa hiyo pia kiwango cha moto unachotumia, mfano kama unapika mboga za majani, kiwango unachoivisha mboga za majani ndio kiwango unachopoteza virutubisho. Mboga nyingi sana especially mchicha, cabbage, hizo karoti, nyanya, hazitakiwi kuiva mpaka unaona kabisa uoni ile nyanya ilikuwa wapi au kitunguu kilikuwa wapi. Kwa hiyo kama unaweza kuvipika katika hali ambayo vikawa na vimeiva lakini vikahifadhi ule uhalisia wake ukawepo, kama ni nyanya ule uwekundu wekundu na nyanya ikaonekana, saa zingine ikawa hata mbichi mbichi natafunika.
Yaani ule ukijani kijani uwepo. Yeah.
Karoti hivyo hivyo, kitunguu kikaonekana cheupe lakini kimeiva lakini hakijaungua. Maana tukipika lazima kitunguu kiwe cha kahawia. Sio nani alituambiaga. Sasa lazima kuwe na angalau uhalisia. Kwa hiyo unapokula kile chakula utagundua, unapokula kile chakula hata tumboni unajisikia kama kuna utulivu fulani, kwa sababu kinaweza kuwa kurelease au kuachilia virutubisho na mwili ukaweza kupokea. Yes.
Huo ndio mfumo mzuri wa upishi.
Yes.
Sawa, lakini katika maelezo ya awali ulisikika ukasema kwamba kwa mtu ambaye ana upungufu wa magnesium anaweza akapata madhara katika mishipa na misuli. Ni kwa namna gani? Labda hebu tufafanulie, ni mishipa inapata madhara gani au misuli inapata madhara gani?
Kwanza nimesema magnesium inahusika kwenye DNA. DNA tunasema ni vinasaba, ule utambulisho wa binadamu, ule utambulisho wako. Na DNA inabebwa zaidi na seli za binadamu. Kwa hiyo magnesium inahusika sana katika kurepea seli, kuhakikisha seli ziko salama. Na ukiwa na udhaifu wowote kwenye seli, maana wewe ni mdhaifu, kwa sababu wewe ni trillion of cell. Kwa hiyo unapokuwa mdhaifu, kitu cha kwanza kitaanza kuonekana kidhaifu ni misuli. Ndio maana watu wengi wanaojenga misuli, magnesium ni moja ya main supplement. Tafuta watu wanaenda gym, wanakuaga wanatumia magnesium peke yake kwa sababu wanataka kujenga misuli, kwa sababu ile ina support sana uimara wa misuli na mishipa. Lakini kitu kingine ambacho watu wana madhara nacho, wana upungufu wa magnesium na wanakipata na hawajui, uchovu kupita kiasi. Yaani mtu ajisikia kuchoka unnecessary na hajui, anafanya kila kitu, anakula vizuri lakini bado ni mchovu. Kumbuka ukifika umri wa miaka 35 kwenda juu, chakula chenyewe mwili unashindwa kupokea virutubisho vya kutosha. Ndio maana ikaja ile sayansi ya virutubisho au ikaja sayansi ya food supplement. Kwa sababu kuna ule umri unafika mwili unashindwa kupokea virutubisho vyote kwenye chakula unachokula. Unaweza kuwa unakula vizuri sana kwa usahihi kama tunavyoeleza, lakini mwili wako unashindwa kufanya ile kupokea absorption ya chakula ya virutubisho. Sasa inabidi usupplement. Kama unakuwa mchovu kupita kiasi, inawezekana moja ya vitu unavyopungukiwa navyo ni magnesium. Na hiyo wengine wanalala, yani anazunguka hapo kitandani, usingizi hauji, anapima kila kitu, hana shida, anafanya kila anachokijua, hana shida. Inawezekana ni kwa sababu ana upungufu wa magnesium. Kwa hiyo hiyo ni moja ya madhara ambayo anaweza kupata. Lakini kuwa confused, akili yako inashindwa kufocus. Pamoja na kwamba inaweza kuwa na upungufu wa vitamin B na B1 mpaka hizo 12, lakini magnesium inaweza kuchangia ukajikuta unakuwa tu confused, yani hauwezi kufocus, hauwezi kufikiri inavyostahili. Tumesema magnesium inahusika na cell. Na kumbuka ili uweze kufocus lazima wewe uwe salama, na wewe ni trillion of cell. Yeah, kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaweza kuchangiwa. Lakini kitu kingine, hormone imbalance. Kutokubalance kwa hormone. Kumbuka mwili wenyewe ndio unatakiwa uregulate hormone. Na unavyoshindwa kuregulate hormone inaweza kuwa sio kitu kimoja. Inaweza kuwa ni vitu vingi, labda pia magnesium inahusika. Nimezunguka hapa mjini, sijaona mahali mtu ana market au anaelezea au anaelimisha kuhusiana na magnesium minerals au vitamin ya, na ni madini ya magnesium.
Sijakuta mahali watu wanazungumzia, na nikifuatilia na usomaji wangu nimeona hiyo ni moja ya meja, yani kitu muhimu sana. Ndio maana kama utakumbuka kipindi kilichopita nilisema kuliko utumie madini ya aina moja, afadhali utumie madini ya multi mineral, mchanganyiko wa madini mengi. Lakini kwa watu kama sisi tunaofanya mambo ya natural, ukija kwetu vitu vya msingi pia tunavyoviangalia ndio hivyo. Zile deficiencies kwenye chakula chako ni vitu gani unapungukiwa kwenye chakula? Kwa sababu magonjwa mengine ulionayo ni kwa sababu chakula chako either hakijitoshelezi, kwa hiyo unakuwa na ule upungufu wa vitu fulani fulani kwenye mwili wako deepest, yani chini sana. Maisha yetu ni ya ugali na wali. Ugali wali ndizi, ugali wali ndizi viazi, na viazi ni chips. Kwa hiyo unaweza kukuta unakula hivyo kwa muda mrefu na unapungukiwa baadhi ya madini ikiwemo magnesium kwa muda mrefu. Inaweza kupelekea ukapata sukari, ukapata pressure, ukapata magonjwa ya moyo, ukapata vitu vingi. Kwa sababu hii ni moja ya madini yanayohusika na DNA ya binadamu.
Na mtazamaji, daktari ameeleza kwamba hajawahi kuona kokote mtu anatoa elimu ya madini haya magnesium, na ndio maana leo ameamua jikite hapa katika kuyazungumzia madini ya magnesium. Hata kama hujawahi kusikia chochote kuhusiana na magnesium, bila shaka leo kupitia Afya ya Jamii unafahamu nini kuhusiana na magnesium. Dokta, ulizungumza madhara ya upungufu wa madini ya magnesium kwenye mwili wa binadamu, lakini vipi kama magnesium yakiongezeka, yaani yakizidi kwenye mwili wa binadamu, kuna madhara yote?
Haya ni moja ya madini ambayo ndio maana yanaitwa major minerals. Ukiwa una afya nzuri, mwili unajiregulate.
Aha.
Kwa hiyo hakuja kuwa na yes, mwili unaweza kujiregulate.
Na una control kiwango chenyewe.
Hii ni moja ya madini ambayo hayawezi kuwa na madhara moja kwa moja kwamba yamekuzidi. Kwanza hayawezi kukuzidi. Hicho ni kitu ambacho ni very rare kutokea. Si utakuwa unakula magnesium kwa mfumo gani mpaka ya kuzidi. Kwa hiyo sijapata au sijapitia nikaona kama kuna madhara ya kuwa na magnesium nyingi. Kwa sababu pia hatujapata hizo kesi za kuwa na magnesium.
Okay.
Hata tafiti ninazosoma bado sijaona kitu ya.
Ndio kitu kama hiko. Yeah, lakini pia ulisema kwamba madini haya yanapatikana katika vyakula vyote au vyakula mbalimbali.
Yes. Yeah.
Vipi kwenye matunda?
Yeah, parachichi. Parachichi lina magnesium nyingi sana sana. Na hiyo ni moja ya tunda ambalo linabeba na linashauriwa sana kutumika kwenye kupata hivyo virutubisho, kupata madini ya magnesium. Lakini matunda kama mapera unaweza ukapata, unaweza ukapata kwenye mananasi kwa kiwango fulani, mboga, vitu vyote ambavyo ni greens inabeba. Lakini kitu kingine kinachobeba magnesium kwa wingi ni karanga, korosho, hizo vitu ambavyo kwanza vipo tu. Korosho tunazo tu kila siku. Kwa hiyo unaweza kupata magnesium kwenye viazi, kwenye vyakula vya viazi vyote vya mizizi, vyakula vya mizizi.
Yeah. Yeah.
Lakini mboga za majani kwenye mnafu, kwenye mchicha, majani ya kunde, kwenye maharage aina zote. Yale maharage sijui tunaita ya Mbeya, sijui ya Arusha, yale mekundu, ya kijani, kijivu, maharage yote tunapata magnesium.
Yote hayo.
Hizo ni legumes.
Sawa. Ni kitu gani hasa kinaweza kikasababisha mtu kupungukiwa madini ya magnesium?
Processed food, yani kula vyakula ambavyo havina uhalisia kwa muda mrefu. Unajua tumekuwa na, nimesema tena hapo, tunakula ugali, wali, ndizi, viazi hivyo. Na tunavyopika tunapoteza ule uhalisia wa chakula. Yaani chakula mpaka kinakuja mezani, unauliza kwani huku umeweka nini? Umeweka nazi, umeweka nyanya, umeweka nyanya huku. Yaani unaona tu ile red, lakini huwezi kujua ni kwa sababu imepikwa kupita kiasi. Lakini kama chakula kitaandaliwa vizuri, sosi ya vyakula ya magnesium inatosha. Lakini kinachoweza kufanya mtu akawa hana magnesium ya kutosha pia ni umri, age, matumizi ya madawa. Kama uko kwenye matumizi ya dawa za muda mrefu, baadhi ya madawa yana side effect ya kupunguza magnesium kwenye mwili. Tuchukue mfano, kama unapata shida ya tumbo kujaa gesi. Siku hizi unasikia mtu akwambia tumbo linajaa gesi, anakunywa dawa ya kupunguza gesi tumboni. Ile process ya kupunguza gesi inapunguza mwili kupokea virutubisho ikiwemo magnesium.
Okay.
Kwa hiyo inaweza kuwa una upungufu wa magnesium kwa sababu unatibu tatizo lingine. Kwa hiyo wakati unatibu tatizo lingine, matumizi ya dawa yale yakapelekea side effect ya upungufu wa magnesium.
Oh, magnesium, yeah.
Kwa hivyo ni vitu pia vya kuangalia. Unajua watu wanaoishi kwenye dawa muda mrefu wanatend kufikiri dawa peke yake inamtosha na aendelee na maisha, lakini chakula na virutubisho Unavyoendelea kutumia dawa na absorption ya vile virutubisho inapungua, unaweza kudevelop matatizo mengine.
Kwa hiyo sasa watu ambao wana matatizo labda ya kisukari, shinikizo la damu, watu ambao wanaishi na maambukizi, ambao wanatumia dawa kila itwapo leo, wapo katika hatari sana ya kukosa haya madini ya magnesium.
Tuseme asilimia 70 tunaowapokea sisi kwenye huduma zetu wana upungufu wa magnesium.
Watu waje sifa hizi.
Kwa sababu kumbuka magnesium ina repair cell. Sasa unapokuwa unaumwa tayari una cell damage. Tayari unaumwa, yani mwili wako tayari una deteriorate, una upungufu. Ili kurepair cell ile, magnesium inahusika sana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mtu yote anayetumia dawa za sukari, za pressure, magonjwa ya moyo, magnesium supplement kwa kiwango kinachostahili ni muhimu sana. Ndio maana sisi tunaitwa naturopathic doctor au integrative medicine. Tunaweza kukaa na hawa watu na tukaangalia hii side effect anayoipata hapa tunaireplace vipi? Kwa sababu wakati mwingine hawezi kuishi bila zile dawa. Lakini ili aendelee kuishi na awe comfortable ni lazima ujue kitu gani cha kumsaidia in terms of vyakula, virutubisho ili kupunguza madhara ya dawa anazotumia ambazo pia ni muhimu kwake.
Daktari, ulisikika mwanzoni ukisema kwamba moja ya sababu za kupungua magnesium kwenye mwili ni pamoja na umri. Ukasema watu wazima wale wakati fulani hata vile vyakula vinashindwa kuiabsorb ile magnesium na wanahitaji supplement zaidi. Lakini nataka tulitazame kundi la watoto wadogo kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5. Watoto wenye umri huu wana tatizo hili kwa kiasi gani?
Kwanza kumbuka kwamba mtoto anapozaliwa anatakiwa kunyonya maziwa ya mama kutoka siku amezaliwa mpaka miezi 6.
Miezi 6 ndio.
Maana yake nini? Mama anatakiwa kula chakula bora kitakachobeba hivi virutubisho mtoto avipate kwenye maziwa.
Sawa.
Sasa hapa kuna changamoto, mama anakula nini? Alafu mtoto anapata vile virutubisho kutoka kwa mama. Kwa hilo nalo inabidi kila mmoja aliangalie. Mama anayenyonyesha anakula nini? Unajua ujauzito mpaka kujifungua ni process ambayo ina ulaji na jinsi mtoto wako aliyeko tumboni atakula ili anapokuja kuzaliwa azaliwe mwenye afya. Lakini pia mtoto anapozaliwa mama anakula nini ili mtoto apate maziwa ya kutosha, mtoto awe mwenye afya. Maziwa ya mama yanabeba virutubisho ambavyo vinamsaidia mtoto kuwa na kinga ya mwili imara ya kuweza kuhakikisha kwamba hapati madhara yote, including anapata hayo madini ya magnesium. Lakini kitu kingine, mtoto ambaye ameanza kula, kumekuwa na tabia wa mama wa sasa hivi, maana mimi naona kama mama sasa hivi labda walifishwa tofauti na sisi. Mtoto kula vitu ambavyo ni ready made vya kwenye maboksi, juisi za kwenye chupa, hivi vitu ambavyo vimetengenezwa viwandani. Sijui hii mentality tumeipata wapi. Kwa sababu mtoto anapokuwa mdogo, tumbo lake bado liko jepesi sana, yani hajakuwa tayari kumeng'enya vitu vya ambavyo vina kemikali, vina vitu vigumu. Sasa hichi ni kipindi ambacho mtoto atapewa maboga, atapewa viazi, atapewa ndizi laini. Kule Uchagani kulikuwa na ndizi inaitwa ndizi mlale. Sasa ile ndizi ilikuwa ni laini kuliko ndizi nyingine zote, ndio ndizi ya mtoto. Kwa hiyo unakuta mtoto anapewa vyakula vile vyepesi kwa sababu mfumo wake wa kusaga chakula bado haujakuwa imara. Sasa mwenzangu, ukipita hapa umenunua hiki umempa mtoto, alafu vingi 70 au 90 80% ni sukari. Sukari, sukari, sukari. Kuna watoto siku hizi ngozi zina vidonda, watoto wanakuwa wadhaifu, watoto wanashindwa kuwa active, hata darasani hawaelewi, hawafocus. Kwa sababu gani? Aliamka asubuhi, alichoanza nacho asubuhi ni sijui nisemeje, yani ni kitu ambacho hakiwezi kusupport mfumo wake wa digestion. Na kama kitu hakisupport mfumo wa digestion, automatic brain ya mtu inakuwa damage. Sasa tusidamage brain za watoto wetu kwa kuwapa vyakula ambavyo si sahihi. Ni bora uamke asubuhi upike uji wa mahindi ya dona, uweke limao umpe mtoto. Itakuwa ni kirutubisho na chakula bora sana, kwa sababu limao lina vitamin C, mahindi ya dona yana fiber, yana nyuzi nyuzi, yana vitamin kwa sababu kiini kina vitamin na yana wanga, yatampa energy. Kuliko umpe vitu ambavyo ni processed viwandani na kemikali mtoto ambaye tumbo lake bado halijakuwa sawa. Hata wale wenye nursery school. Hii mambo ya kulisha watoto majuisi ya machupa kila siku, sisemi kwamba msiwape, lakini nafikiri imekuwa too much. Kwa hiyo hiyo inaleta damage mpaka mtoto anakuwa, capacity ya mtoto ya kureason inakuwa chini kwa sababu digestion imeharibika. Kumbuka kwamba digestion inalea. Kwa hiyo watoto ili wapate madini na virutubisho vyote, linda kwanza digestion system zao.
Sawa sawa.
Yes.
Dokta, sidhani kama kuna Kitu cha moja kwa moja ambacho mtu akiwa nacho unaweza ukajua kabisa huyu ana upungufu wa madini ya magnesium. Je, kuna vipimo ambavyo mtu akipimwa anajua kabisa huyu ana madini ana upungufu wa magnesium, lakini matibabu yake ni yepi? Kuna vidonge, kuna sindano, kuna nini ambacho kinafanyika kwa mtu ambaye amebainika na upungufu wa magnesium?
Kwanza vipimo vipo hata hospitali. Vipimo vipo vya kupima upungufu wa madini na virutubisho mbalimbali. Kuna vipimo vya kucheck. Hizo wanafanya wanadhani inapimwa damu kucheki vitu gani unapungukiwa. Though hapa kwetu sio sana, lakini najua vipo. Na sisi Cornwell hatufanyi. Sisi tunafanya ile basic kwamba symptoms za mgonjwa tunaelewa kwamba zile dalili alizonazo tunaelewa kwamba huyu atakuwa either na upungufu wa magnesium, lakini upungufu wa magnesium na wa vitamin D na B unafanana fanana sana.
Kwa maana dalili zile.
Kwa hiyo inabidi uwe kidogo una uelewa wa kutosha. Kwa hiyo wakati mwingine huyu mtu anaweza kuwa na upungufu wa vyote vitatu, vitamin D, vitamin B na magnesium, kwa sababu misuli na mishipa pia vitamin B inahusika sana na vitamin D inahusika sana. Kwa hiyo end of the day hivi vyote pia vinahusika kwenye cell. Kwa hiyo lazima mtaalamu awe na uelewa mpana kwenye eneo la vyakula na jinsi vyakula vinavyofanya kazi kwenye kuhakikisha huyu mtu anakuwa na afya nzuri. Lakini ziko major effect ambazo zinaweza kuonekana kwa haraka. Udhaifu wa misuli. Kuna ile mtu anachoka tu, miguu inachoka tu, yani hata akisimama dakika 2 hana tu nguvu. Inaweza kuwa ni sababu mojawapo. Lakini matatizo ya moyo. Siku hizi kuna moyo mpana sana nini, magnesium inaweza kuwa ni moja ya madini ambayo yanachangia tatizo la moyo kuwepo, hasa blood pressure, sukari, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunavyoangalia symptoms, mtu akishakuwa na hizi changamoto za sukari na pressure na matatizo ya udhaifu wa mwili, kukosa usingizi, kukua confused, moja kwa moja magnesium ni moja ya vitu anavyohitaji.
Kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa sasa anaweza sione kwa nini tunazungumzia umuhimu wa magnesium. Lakini hata hiyo misuli, hebu tuzungumzie umuhimu wa madini ya magnesium lakini katika maeneo hayo matatu, DNA, mishipa pamoja na misuli.
Kwanza tulisema DNA ndo wewe, na binadamu ni mkusanyiko wa trillion of cell.
Sawa.
Kwa hiyo tayari tumesha kukava wewe binadamu kwamba wewe ndio unaye mwili wako wote unahitaji kuwa covered na madini ya magnesium ili misuli ifanye kazi vizuri, ili mishipa ifanye kazi yake vizuri, na mmeng'enyo pia unahitajika ufanye kazi yake vizuri. Na mmeng'enyo ukifanya kazi yake vizuri, akili yako itafikiria vizuri. Akili yako ikifikiria vizuri, utakuwa active, utakuwa energized. Kwa hiyo magnesium inasaidia chakula kuwa energy. Ukiwa na magnesium ya kutosha, ukila chakula, magnesium ni moja ya vitu ambavyo kwenye mechanism ya chakula kufanya kazi yenyewe inasaidia mwili kufanya kile chakula kuwa energy. Kwa hapa tukirudi, watu wenye sukari wanaweza kuwa wanahitaji sana kutumia magnesium supplement. Na katika swali lako uliniuliza kwamba tiba ni nini. Nadhani kuna wakati uliniuliza tiba ni nini.
Yeah.
Tiba inawezekana unahitaji magnesium supplement au unahitaji kubadilisha lifestyle, kubadilisha vyakula unavyokula na jinsi unavyoviandaa ili vile vyakula vibebe virutubisho. Na wakati mwingine kama vyakula vinakuwa sana na kemikali. Unajua tunazungumza kemikali kwa sababu baadhi ya hizi kemikali zinaingilia utendaji kazi wa virutubisho. Inawezekana vile zile kemikali zisiku affect, lakini zikaingilia utendaji kazi wa magnesium. Kwa hiyo ukajikuta unavyokula kile chakula, mwili hauwezi kupika ile magnesium kwa sababu tayari ishaingiliwa na zile kemikali ambazo ziko kwenye chakula.
Okay. Naam, daktari, pamoja na kuwa maelezo yako ni mazuri na umetufahamisha kuhusiana na namna bora ya mapishi ili magnesium isipotee, lakini mifumo yetu ya maisha ndo hii inajulikana siku zote, ulaji wetu ndo huo wa siku zote, wali, ugali, kabadilisha sana ndizi au chipsi, lakini watoto wetu vyakula vya viwandani, hata sisi tunatumia vyakula vya viwandani. Sasa unatushauri nini sisi wanajamii? Pamoja na mifumo yetu ya maisha, mifumo yetu ya ulaji, lakini tuhakikishe ile magnesium tusikose katika miili yetu.
Kwa watoto bado narudi nasema wazazi waandalieni watoto vyakula vya kawaida. Hatuwezi kuwapa supplement. Kwa watu wazima, kama unaona huko hauko kwenye nafasi ya kupata vyakula vya kukupa virutubisho haswa magnesium, nunua food supplement, nunua nyongeza. Unaweza ukameza kidonge kimoja cha magnesium kwa siku ukawa umekava.
Kidonge cha magnesium hivi ambavyo vinatumika siku zote au unamaanisha nini?
No, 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 no. Tuna magnesium mineral supplement.
Hebu tufafanulie. Yeah.
Ile magnesium ambayo inatumika siku zote, papasi yake ni kupunguza gesi tumboni.
Kwenye tumbo, si ile.
Siyo hiyo ninayoizungumzia. Magnesium ninayozungumzia ni madini, magnesium mineral. Hayo ni madini, ni major mineral, ni moja ya madini muhimu mwilini. Kwa hiyo kama hauko kwenye nafasi ya kula vyakula vya kukupa magnesium kwa siku, unaweza ukala magnesium mg 20, miligramu 20 mpaka 30, itategemeana na daktari wako, mtaalamu wako atakavyokushauri. Na kama unataka kula magnesium supplement, nashauri utuone watu wa natural.
Yeah.
Kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kuanalyze kabla hujaamua hii ndo nataka kumeza. Kumbuka nilizungumza mwanzo zinc, nikasema ukitumia too much inaleta madhara. Na sisemi kwamba magnesium italeta madhara sawa na vile zinc inafanya, lakini kwa nini utumie kitu cha kitaalamu bila kupata ushauri wa kitaalamu?
Yeah, sawa. Nakushukuru sana Dr.
Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana wapate ushauri wa kitaalamu.
Elizabeth. Yeah. Asante sana.
Haya.
Na mtazamaji, huyo ni Dr. Elizabeth Lema, ni mtaalamu wa tiba asili na tiba mbadala, lakini ni mkurugenzi wa Cornwell Tanzania. Leo tumezungumza kwa kina kuhusiana na umuhimu wa madini kwenye mwili wa binadamu, lakini zaidi tumejikita kutazama madini ya magnesium ambayo yana umuhimu wa kipekee kabisa katika kuimarisha misuli, kuimarisha mishipa, lakini kuifanya DNA yako kuwa hivi ambavyo wewe ulivyo, na kazi nyingi sana katika mwili wa binadamu. Lakini ameeleza kitu kikubwa kwamba magnesium inapatikana katika vyakula mbalimbali. Ametueleza kitu kikubwa zaidi, aina ya mapishi. Kina mama, hili ni la kwenu, lakini hata wale ambao wanatupikia kwenye mahoteli mbalimbali, tuhakikishe basi tunapika vyakula ambavyo havipotezi ile magnesium katika vyakula hivyo, kama ambavyo umuhimu wake daktari ambavyo ameueleza. Mtazamaji, mimi nakushukuru sana kwa kuungana nami katika kipindi hiki cha Afya Jamii Jumatatu ya leo, lakini kutakia tu utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, lakini pia nikutakia siku njema. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman, asante na uwe na siku njema. Kwa heri.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.